Uko tayari kwa ajili ya neno la Kristo? Uko tayari Bwana akuhudumie? Oh, haleluya! Nalifurahia waliponiambia na twende ni kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana.
Twende nyumbani kwa Bwana, twende. Twende twende, twende. Nalicheza cheza waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalicheza cheza waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Pia na twende, vijana twende, twende, wanawake twende,
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
sote twende. Kuna furaha, hakuna magonjwa, kuna amani, kuna uzima.
nyumbani kwa Bwana, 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 nyumbani kwa Bwana.
Twende, twende.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Amen.
Kabla sijalifunua neno la Bwana siku ya leo, basi niseme na kanisa la Mungu kwa yale yajayo, ya kwamba kama tunavyofahamu mwaka huu ni mwaka mwingine ambao Bwana anatupigania katika maeneo tofauti tofauti ya maisha. Na moja ambalo Bwana atalifanya ni kwamba wale ambao walioana walikutana tu mahala fulani wakapendana wakaishi kama mke na mme bila kufunga ndoa, ndoa zao zinakamilishwa. Na wewe tamani ya kwamba ndoa yako ikamilishwe, usiendelee kuishi na mke ama mume bila kuwa na ndoa takatifu.
Amen.
Kwa hivyo mwaka huu mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 9, wa 11 ni ndoa, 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 ndoa. Haleluya. Na tutakavyofanya, kwa sababu ni wengi, tutakuwa kwenye magrupu couples 3 3, couples 4 4. Haleluya.
Amen.
Kwa hivi kama tukichanga kwa ajili ya harusi hizo itakuwa kwa couples labda 3, kwa couples 4, kwa couples 5.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiweke tayari. Lakini ni mwaka ambao tunahitaji kumaliza jengo letu ling'ae, na tunahitaji kujenga administration block na hostel. Itatokea. It will happen this year. Itatokea. Haleluya.
Amina.
Kwa hivi kaa unafikiria wale wageni ambao utawaalika siku tukisema ya kwamba tunaweka wakfu jengo na tunakuwa na harambee, wageni wale ambao wakisema ninachangia administration block na hostel, kiwango cha chini anatoa 50,000, anza kuwatafuta leo ili baada ya mwezi mmoja nikupe kadi uwapelekee. Jana nilisema nikiwa naongea na viongozi wa kanisa kwamba mimi nao 50. 1, 2, 3, 4, 5, 50. Wangapi? 50. Kwa hivi na wewe andaa orodha yako. Tunataka tumtumikie Bwana katika ulimwengu wa roho, kuzimu inajua, eh? Na katika ulimwengu wa mwili basi macho nayo yaone ya kwamba kama ambavyo Mungu alimwambia Musa, jenga patakatifu pa duniani kwa kivuli cha mbinguni, dhahabu, vito vya thamani. Amina. Ndivyo ambavyo tunataka kufanya pia. Haleluya.
Amen.
Naomba usimame juu sasa. Mimi niko tayari na Roho Mtakatifu yuko tayari, na ninawaona malaika wale wa msaada Na naona malaika wale wa vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama juu, sitaendelea mpaka simame juu. Wewe mwenye uwezo wa kusimama juu, simama juu. Kama haumwi, simama juu. Haleluya. Simama juu. Hakuna hata mtoto ambaye huwezi ukasimama naye. Haleluya.
Amen.
Ni neno la kinabii na niamini na hakika ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu. 2021 ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu. Nami sasa ninaomba kanisa tusome neno la Mungu kutoka katika Kutoka. Sikusema uchukue Biblia. Tunasoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Tunaanza kwa pamoja. 1, 2, 3. Wangapi wanataka kupiganiwa na Mungu? Yaani unataka kupiganiwa na Mungu afu andiko aliko moyoni mwako. Turudie tena. Na mimi niliwaambia mwezi wa kwanza wote tulikuwa tunasoma kwenye Biblia. Kuanzia mwezi wa pili hatusomi kwenye Biblia. Haya, hebu sema Musa, nyosha mkono wako. Sema Musa akawaambia watu, msiogope, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo hii. Kwa maana hao wa Misri mliowaona hamtawaona kamwe milele. Bwana Yehova Mungu wa majeshi atawapigania ninyi, atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sema ninasimama, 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 kwa maana amenena Kristo ya kwamba Wamisri, waganga, kuzimu, magonjwa, tabu, shida hazitakuwepo tena. Sema zimetoweka, zimeanguka, zimeondolewa, zimezimwa milele kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Amina. Na mchana huu leo ninasema na wewe na ujumbe wangu na kichwa kuvunja maagano ya kuzimu.
Amen.
Hebu sema kuvunja maagano ya kuzimu.
Agano ya kuzimu.
Rudia tena, navunja kila agano la kuzimu, agano la ukoo, agano la damu, agano la mauti linavunjika leo hii kwa damu ya mwana kondoo.
Navunja kila agano la kuzimu, agano la ukoo, damu ya mwana-kondoo.
Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 10 hata ule wa 16. Fungua pamoja nami sura ya 34 ya kitabu cha Kutoka. Nami ninasoma, tusome kwa pamoja ukifuatia. Umefika 34. Wapo wengine wanachungulia kwa wingi. Kama hauna Biblia, nunua Biblia. Amina. Hicho ndicho chakula cha kweli. Mstari ule wa 10, Biblia inasema Kutoka sura ya 34, naanza kusoma mstari wa 10 hata ule wa 16. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Hebu sema, Bwana atafanya neno la kutisha, kuzimu itatikisika, wachawi watadondoka.
Bwana atafanya neno la kutisha, kuzimu itatikisika, wachawi watadondoka.
Sema ni neno la kutisha.
Ni neno la kutisha.
Mstari wa 11. Liangalie neno hili ninalo kuamuru leo. Tazama, mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguo zao na kuyakatakata mashela yao. Sema, ninakata mashela yao, ninavunja nguzo zao, ninabomoa madhabahu zao kwa damu ya mwana-kondoo.
Nakata mashera yao, vunja nguzo zao, nabomoa madhabahu zao kwa damu ya mwanakondoo.
Mstari wa 14. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu. Mungu ana wivu kwa ajili yako. Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Ana wivu wa kuona unamelemeta. Wivu wake ni kuona unalea, unang'aa, unashamiri. Haleluya.
Amina.
Ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita, ukala sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakakuvuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyie miungu ya kuyeyusha. Mungu aliye hai, libarikiwe jina lako mchana huu wa leo. Mimi ni sauti yako, nikinena umenena, ni kinywa chako, nikitamka umetamka. Mwili wangu ni hekalu lako. Roho wa Kristo, Roho mwenye nguvu, wasikilizishe sauti yako Yehova. Sema na roho yangu, sema na kanisa lako. Ni wakati mwingine, siku nyingine ya kuvunja maagano. Maagano yaliyowekwa yaliwekwa na kuzimu. Maagano yaliyowekwa yaliwekwa katika familia, yaliwekwa katika ukoo, yaliwekwa na mababu. Maagano ya mauti yaliwekwa na kwa damu ya mwana kondoo. Kila agano siku ya leo linaloachilia mateso, linaloleta shida, limewavuta wameielekea dunia kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninalifuta. Umenipa mamlaka, mikononi mwangu nina moto, mikononi mwangu nina damu ya mwana kondoo inayofuta, nami nafuta kila maagano kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninalipanda. Bwana wa mabwana, wewe Yesu uliye mwanzishi wa agano jipya, kwa damu ya mwana kondoo linapandwa, ninalipanda, ninapanda. Ni agano, litakuwa ni agano jipya kwa ajili ya msichana huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru kuzimu, sikia bahari, sikia upepo, sikia nchi, sikia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Waweza kuketi. Ninasema na mtu mmoja, ninaongea na wewe kijana, ninaongea na wewe msichana, ya kwamba siku ya leo ni siku ya kuvunja maagano, maagano na kuzimu, maagano ambayo ni chukizo mbele za Bwana, maagano ambayo Mungu alizuia usiyaweke, ni ya ukoo, ni ya mauti. Kila agano ambalo Bwana aliamuru isifanyike juu yako, kila agano ambalo liliandikwa Na jina lako likawekwa katika mapatano haya, ni siku ya kuliondoa. Ni agano hilo ambalo limefanya huduma yako isikue. Ni agano hilo ambalo linakufanya uishi maisha yasiyokuwa na furaha wala amani. Ni agano hilo ambalo limekuwa ni nila na kamba. Ni agano hilo ambalo kupitia hilo limekuwa na kaweka laana juu ya maisha yako. Bwana anasema ni mwaka wa kupiganiwa, lazima watume malaika, nami nawaona wale wa msaada wameshika upanga wa Roho Mtakatifu. Haijalishi maagano yamewekwa chini ya bahari, watashuka chini ya bahari, yako kwenye misitu, watakwenda msituni, wameyaweka kwenye mashimo yao, wataanguka kwenye shimo. Ikiwa mtu mmoja ataamini ya kwamba ni siku ya kuvunja magano yanayoleta mateso katika maisha yetu. Agano ni mapatano ambayo mwanadamu anaweza kuweka. Nami ninaongelea maagano ya kiroho. Yuko mtu mmoja hapa ambaye aliweka agano na Mungu. Yuko mtu mmoja hapa ambaye ameweka agano na shetani. Agano na Mungu ni agano la uzima, ni agano la baraka. Agano la shetani ni agano la mauti, ni agano la laana. Na siku ya leo ninasimama katika madhabahu na patakatifu pa mbinguni ili kuyaondoa na kuyavunja maagano ya shetani, yeye aliyeweka akiwatuma wasoma nyota, wapiga damuri, makuhani wa kuzimu, wakaandika na jina lako likawekwa katika maagano haya. Pengine ulikuwa haujazaliwa ama umezaliwa lakini haujui wakati baba yako alipoweka agano, wakati babu yako alipoweka agano. Inawezekana umeweka wewe mwenyewe lakini haukujua ya kwamba umeweka agano na kuzimu. Ni agano la mauti, ni agano la laana. Neno la Bwana linasema, alimwambia Musa, waambie watu wangu wasiweke agano na Waamori na Wakanaani na Wayebusi na Wahiti, maana ninawang'oa, maana ninawang'oa, maana hawastahili. Waambie ya kwamba maagano yao, maagano na Waamori, maagano na Wagirgashi, maagano na Wakanaani ni ya mauti, ni ya laana. Wajihadhari, hata watoto wao wasioe binti zao, hata binti zao wasiolewe na wao, maana hasira na ghadhabu yao itakuwa juu yao. Na mimi nimepewa mamlaka, haijalishi wewe uliweka agano, wewe kwa akili yako timamu. Leo ninang'oka, Yesu ameniweka kung'oa kama inavyosema katika Yeremia 1. Oh, haleluya! Amenipanda kubomoa na kuangamiza, amenipanda nikufikishe siku ile atakaporudi, ili umlaki mawinguni ukiwa na afya, ukiwa na furaha, ukiwa na tabasamu, ukiwa na raha, ukiwa na uzima, ukiwa tajiri kwa damu ya mwana kondoo. Watashindana lakini hawatashinda, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya, amina. Biblia inasema ili kuwepo na agano ama maagano, lazima awepo yeye anayeanzisha agano. Mungu akamwita Ibrahim kutoka Uru wa Wakaldayo, kutoka Iraki. Kutoka wapi? Iraki ya leo. Akafanya agano naye la baraka akisema, angalia nyota, unaweza kuzihesabu? Siwezi kuzihesabu. Mchanga wa baharini unaweza kuhesabu? Siwezi kuhesabu. Watoto wako watakuwa kama nyota ulizoshindwa kuzihesabu, watakuwa kama mchanga ulioshindwa kuhesabu. Na yeye atakaye kubariki atabarikiwa. Oh, haleluya! Kwa hivyo Ibrahim ni mwanzilishi wa agano la wana wa Israeli. Lakini agano lazima liwepo na Mungu, aidha Mungu wa kweli na aliye hai, ama Mungu wa dunia hii, Ibilisi, Shetani, yeye aliyekwisha kuhukumiwa. Ndio maana Mungu anaitwa ni Mungu wa maagano.
Ndio maana Mungu akamtuma Musa akamwambia, kawaambie Ebrania, kawaambie watoto wangu ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Mimi ni Mungu niliyeagana na Isaka, na leo Mungu wa Ibrahimu anaagana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Na yeye Mungu wa Isaka anafanya agano jipya siku hii ya leo. Maagano ya mauti, maagano ya mateso, maagano ya kutofanikiwa leo yanapita. Tunachora mstari kwa jina la Yesu. Kamwambia Musa, kawaambie mimi ni Mungu wa Yakobo, yule ambaye nilimleta Misri, na kabla hajafa akamwita Yusufu akamwambia, waambie ndugu zako 11 ya kwamba Bwana atawajilia. Maana ninakumbuka alimwambia Ibrahimu ya kwamba mtakuwa watumwa miaka 400, nami nitawajia, mtatoka utumwani mkiwa na mali mengi. Amina. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi ya kwamba Gideon alikuwa na Mungu, lakini baba yake Joash alikuwa na Mungu, Mungu akiitwa Baali. Hebu soma Waamuzi 6:25. Ninasema na wewe kuhusu maagano. Inawezekana umeweka agano na Bwana, ndio maana umemkiri Yesu kwa Bwana kwa maisha yako, lakini baba yako, babu yako aliweka agano na shetani, liko kuzimu limeandikwa. Aliweka agano na Dagon, aliweka agano na Mungu mke, aliweka agano na Baali. Lazima ulivunje kama unahitaji agano lako na Yesu Kristo liweze kusimama. Kama unahitaji kupiganiwa, lazima lidondoke. Hebu sema lazima lidondoke. Waamuzi 6:25. Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema,
neno la Mungu linasema,
ikawa usiku huo huo
ikawa usiku,
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
Mungu akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe afanye nini?
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Wa miaka 7.
ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Hebu sema naangusha.
Naangusha, inaanguka.
Inaanguka. Hebu rudia tena, soma vizuri. Kaiangushe
Biblia inasema, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
wa miaka 7. Ukaiangushe madhabahu ya Baali
aliyo nayo baba yako,
aliyoiweka baba yako Yoash,
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
ukaikate ukang'oe ile Ashera.
ukamjengee Bwana Mungu wako.
Ayayayaya, ukamjengee Mungu madhabahu. Sema ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa madhabahu ya kuzimu.
Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa madhabahu ya kuzimu.
Sema haijalishi alijenga baba yangu, alijenga babu yangu, ninaing'oa, ninaing'oa, na kila Ashera linang'oka kwa jina la Yesu.
Haijalishi alijenga baba yangu, alijenga babu yangu, ninaing'oa, ninaing'oa, na kila Ashera linang'oka kwa jina la Yesu.
Haleluya. Waweza kuketi. Yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wako, lakini baba yako ana Mungu wa kuzimu, yeye anaitwa Baali. Aliandika jina lako ya kwamba utafanikiwa, aliandika jina lako ya kwamba utamtumikia Mungu, aliandika jina lako ya kwamba utaolewa, aliandika jina lako utakufa maskini, aliandika jina lako ya kwamba utakataliwa. Nami nakutuma chini ya bahari, nakutuma Victoria, nakutuma Nyasa, nakutuma kwenye mashamba ya kahawa kule Bukoba. Lipo agano yako maashera, maana maashera ni miti inayopandwa ikikaa miaka 30, tatizo lako linakaa miaka 30 halifi. Yanang'oka, ninaona yanang'oka, yako chini ya bahari yanang'oka, yako msituni yanang'oka kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Lakini ili agano liwepo, mwanzilishi wa agano, Mungu wa agano, lazima kuwepo na madhabahu ya agano. Haleluya! Maana Mungu huja hushuka katika madhabahu yake.
Ndio maana Bwana akamwambia,
Baada ya kung'oa yale maagano, yale maagano ya Baali, yale mashera, jenga sasa madhabahu yangu kwa damu ya mwana kondoo.
Na madhabahu ni kiunganishi kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Haleluya.
Ndio maana kuna mahala wachawi watakutana, waganga watakutana, wafanye ibada kwenye hiyo madhabahu.
Na mwili wako ni madhabahu ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Sema e Yesu, kwa Roho Mtakatifu, mchana huwa leo, ifanye roho yangu, ufanye mwili wangu uwe madhabahu yako.
Mchana wa leo fanya roho yako, fanya mwili wako uwe madhabahu yako.
Tawala Bwana, miliki Yehova, kwa jina la Yesu.
Tawala ili kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo kabla halijaandikwa agano,
Kabla halijaandikwa agano, inatakiwa utengeneze madhabahu, ufanye na ibada. Aliambiwa ng'ombe wa miaka 7 atatolewa, atengenezwe, achinjwe, iwe sadaka, ifanyike ibada na jina la Bwana wa majeshi.
Ndivyo alivyofanya baba yako, ndivyo alivyofanya yule ambaye anakuchukia.
Inawezekana sio baba yako, inawezekana sio mama yako, inawezekana sio katika ukoo, lakini wapo watu waliofanya ibada. Yeremia 7:18, neno la Mungu linasema watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na mama zao
hukanda mikate kumfanyizia malkia wa mbinguni chakula na sadaka za vinywaji ili kunikasirisha
mimi. Inawezekana wapo watu waliokusanyana nao kwa familia nzima, watoto wakatafuta kuni, baba kazi yake ni na mama akakanda akatengeneza mikate, akapeleka na damu, wakampa malkia wa mbinguni.
kuwasha moto, unga,
Akiolewa asizae, akizaa afe wakati anajifungua, na mtoto wake
asipitishe miezi 6. Ninasema na wewe kuhusu agano. Oh, haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo kila agano lililowekwa kwenye madhabahu, haijalishi imejengwa wapi, chini ya mto Malagarasi, chini ya mto Ruvu, iko ndani ya pengine hilo agano limewekwa kwenye nyumba ile uliopanga kwenye kile chumba, juu ya dari lipo agano, wala hulijui. Umeingia katika nyumba ambayo wote wanaoingia mahali pale
watapata tabu, watapata shida,
hawatakuwa na amani. Leo tunakwenda
na malaika wanatumwa.
Leo tunakwenda, haleluya. Ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu aliye hai.
Lakini ni jinsi gani unaingia kwenye maagano? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Agano la damu, agano la mauti, agano la kifo huwa linawekwa mahala.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hivi, unajua agano uliloandikiwa na jina lako limo, limewekwa wapi? Mwambie mimi sijui. Kama wewe unajua, nikusindikize.
Chini ya bahari, milimani, msituni, twende tukang'oe kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Biblia inasema Paulo akiandika kwa Waebrania, ndivyo ninavyoamini ya kwamba yeye ndiye aliandika Waebrania sura ile ya 9, ukianza mstari ule wa kwanza na mstari wa 4 na wa 5, unasema ya kwamba Musa alitengeneza
patakatifu,
akaweka na pazia lililotenganisha patakatifu patakatifu pa patakatifu.
na
Ndani ya patakatifu kulikuwa na vyombo vya hema. Ndani ya patakatifu pa patakatifu, pamoja na ile madhabahu ya uvumba, Biblia inasema kulikuwa na sanduku la agano.
Sema sanduku la agano,
Sanduku la agano, sanduku la agano. Sema leo ninabeba, leo ninabeba sanduku la agano, sanduku la agano, ninalifuata, ninalichukua lilipowekwa, lile la mateso, lile la magonjwa, la kukataliwa, ninalifuata sanduku la agano.
Sikia,
Ndani ya sanduku la agano lililokuwa nguvu, Biblia inasema Yeriko haikuanguka isipokuwa makuhani waliochukua sanduku la agano walitangulia mbele, watu wakapiga kelele, watu wakapaza sauti, Yeriko ikaanguka. Tena neno linasema wale makuhani, Musa aliwaambia wakati umefika wa kuvuka Yordani, haijalishi ni majira ya mto, mto umejaa. Wakabeba sanduku, walipokanyaga nyayo ya kwanza katika Yordani, na sanduku la agano ikagawanyika, ukuta kushoto ikagawanyika, mlima kulia.
Wakashangaa maji yanatiririka, alafu yakifika hapa yanapanda, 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 na huku yanapanda, yanapanda. Oh, haleluya!
Ndani ya sanduku la agano
kulikuwa na nini?
Fimbo ya Musa.
Sema leo nachukua fimbo.
Wanapigwa, ninawakarisha, ninawakarisha, wanakaa. Ndani ya sanduku la agano mlikuwa na nini? Mlikuwa na nini?
Oh, haleluya!
Kulikuwa na kitu cha pili ndani ya sanduku la agano la Musa. Yeye aliyewalisha jangwani miaka 40.
Biblia inasema kulikuwa kuna kitu cha dhahabu, kulikuwa kuna bakuli la dhahabu, kulikuwa na kopo la dhahabu,
na ndani yake kuna mana, ndani yake kuna mana iliyo uzima, iliyo uzima. Pokea mana, pokea uzima, ukarishwe. Ndani ya sanduku la agano kuna mana. Bwana ameagana, amegana na wewe, atakutunza, atakulisha, wala viatu vyako havitaisha sori yake, mavazi yako hayatachakaa wala hautayafua miaka 40. Mimi ndimi ile mana iliyoshuka jangwani, asema Yehova Mungu wa milele. Yeye jai na anarudi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndani ya sanduku la agano
kulikuwa na zile mbao, kulikuwa na zile mbao. Sema mbao. Sema hizo mbao zilikuwa zimeandikwa
kwa mkono wa Mungu sheria, amri 10, ile Torati.
Sikia,
wachawi kuzimu
inaiga. Unajua shetani hakuna alichokiumba. Ye mwenyewe aliumbwa, alikuwa anaitwa nani? Lucifer.
Kerubi Kwa hivi
afunikaye. yeye ni mtu wa kucopy and paste. Hata kama haitakuwa replica. Replica ni kitu ambacho kinakuwa kile,
ni zaidi ya wale unasema mapacha,
identical twins kwa Kiswahili ni mapacha wanaofanana,
lakini ni zaidi ya mapacha wanaofanana. Sasa yeye hata akikopi
unaweza kuona inafanana.
Ndio maana watu wanaambiwa kakanyage mafuta, wanakanyaga kwa sababu ni kopi. Wanaambiwa wakale keki
ambazo unga wake walisaga watoto waliokufa unga, ndio ikatengenezwa ile keki, wanaenda kula.
Ipo mana ishukayo kutoka mbinguni. Oh, haleluya! Kwa hivi yeye
ana kopi. Lipo sanduku la agano,
yani kila agano linalofanywa
na kuzimu linawekwa mahali, kuna kasanduku. Mwambie jirani yako, mwambie la kwako liko kwenye chupa, mwambie liko kwenye vyungu.
Haleluya! Limewekwa wapi? Na ndani ya hilo agano, ndani ya hilo sanduku Kama ambavyo Mungu aliweka lile agano na Musa akatamka
ndio kuna maagano. hili ndilo agano, akalinyunyizia na damu na wachawi.
Haya niliyoyatamka,
Furahisha Mdengereko. Nimeandikwa kwenye mbao sasa. Furahisha Mdengereko, baba yake amekubali kututumikia na watoto wake na wajukuu wake. Ataitumikia kuzimu, hatafanikiwa, atakuwa mganga wa kienyeji, hata akiwa na mali atatembea peku, atakuwa anaenda kuchukua watu anawaleta kuzimu. Hilo ndio agano linafungwa. Linafanyaje? Linafungwa.
Ile mbuzi na ile damu uliopeleka walichinja, wanafunga. Si mnaona watengenezaga hata tuhilizi, ukifungua unakuta kakaratasi, unakuta mavi ya kondoo, unakuta mkaa, unakuta nini, si ndio?
Alafu
linachukuliwa, linafichwa, linawekwa mahala.
Akifa mwanzilishi wa agano kabla ya kufa
anamtafuta ili hapa aliendeleze, hata ukatae, hata uliache hapo, ili hapa
na wewe hata usipolichukua, yale yaliyoandikwa
yanatimia kwenye maisha yako.
Watoto wako hata wasipolivunja wakasema tunalikataa,
sikia, linatimia. Wewe umeokoka lakini hujavunja agano. Na
ndio maana Biblia inaeleza Zaburi 106:36,
kuhusu ukombozi. neno la Bwana linasema, soma hapo. Ndio maana leo
Bwana ameweka neno ndani yangu kwa ajili yako, kwa damu ya mwana kondoo. Maana imenenwa ni agano la mauti, maana imenenwa ni agano la kifo, maana imenenwa ni agano
la magonjwa.
Yaani kwenye hilo agano imeandikwa,
wanakuhesabia hata siku. Miezi mitatu anaugua, mwezi mmoja anapona. Baada ya mwezi mmoja kama amepona tumbo, miezi 6 mingine ataugua uti wa mgongo. Atapona uti wa mgongo, alafu baadaye ataugua kifua. Maisha yako ni hivyo.
Ni agano limeandikwa. Wamekuhesabia na siku. Na wapo watu
wanaotekeleza agano hili. 106:36 Zaburi. Biblia inasema,